Crazy Rocket now available on PMBet.
Mpenzi mtazamaji wa PMTV, muda huu tupo hapa airport kwa ajili ya kumpokea mwigizaji nguli wa filamu kutokea hapa nyumbani Tanzania, Blandina Chagula maarufu kama Johari, kama ambavyo unaweza kutazama muda huu akiwa anatoka hapa airport akitokea nchini Nigeria, na mashabiki zake hapa wakiwepo na waigizaji wenzake wamekuja kumpokea. Sasa hebu tazama hiki ambacho kinaendelea hapa airport muda huu. Naomba nikwambie sasa hivi ni saa 9 za usiku, Johari akirejea kutoka Nigeria ambapo amepata tuzo mbili. Tuzo ya kwanza ikiwa ni msanii bora wa kike kwa mwaka 2024, na lakini pia tuzo ya pili ikiwa ni tamthilia bora, tamthilia ya Wimbi ambayo imezalishwa na kampuni yake ya Empire Loco. Lakini pia wakati vibe linaendelea hapa, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambia kuanzia spina shilingi 500 unaweza kujishindia magari, kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Na unachotaka kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Naomba nikwambie hapa airport muda huu mambo ni pambe tu, Johari akiwa anacheza na mashabiki zake, lakini pia na familia yake ambayo amekuja kumpokea. Mtazama hapa.
Kia Nigeria tuzo mbili, and of course tunafahamu alikuwa rais. Kwanza hongera sana,
Asante sana.
lakini pia pole na safari.
Asante, nashukuru sana nimeweza kufika salama. Lakini pia nashukuru sana, nawashukuru sana wote ambao mmeweza kufika kwa wakati huu, kwa sababu sio muda rafiki sana, lakini watu mmeweza kufika. Na pia kwanza kabisa ni cha kwanza naomba tu pia niwashukuru pia na waandishi wa habari kwa kuweza kufika pia, kwa sababu muda wenyewe jamani kama hivi ulivyo, ila mimi nashukuru kwa kufika salama.
Yep. Tunataka kufahamu kwamba haikuwa rahisi kiasi gani kuchukua tuzo mbili away. Tumeona Nigeria umeenda na umerudi na tuzo mbili. Ni kwa kiasi gani haikuwa rahisi kuzipata hizo tuzo?
Kwanza cha kwanza ni nchi ambazo tulikuwa tunashindana nazo, kwa sababu zilikuwa ni nchi ambazo naweza nikasema kwamba zingine zimeimprove sana kwenye mambo ya sanaa kuzidi sisi. Alafu pia ukiangalia, unajua sisi sometimes tunakuwa tunajipa ile uoga, yani tunajitia tu kwamba hatuwezi, hatuwezi, lakini kumbe tukiamua tunaweza na wala tusijikatie tamaa. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nikiangalia zile nchi ambazo ziko pale, mara wapi, mara sijui Nigeria, mara sijui Liberia, mara sijui nchi gani, mara nasema kweli hawa mimi nitaweza kutoboa. Lakini namshukuru Mungu kwamba hata wenyewe pia wanajua kwamba ni jinsi gani mimi ninavyofanya sanaa yangu na sanaa yangu iko vipi, na wanaelewa mchango wangu na wanajua, yani sio kama hawajui, yani wale hawajisaulishi kama huku nyumbani wanavyojisaulisha.
Okay, umetoka na tuzo ya Best Actress kutokea hapa East Africa na Best Series Wimbi. Of course ni moja tamthilia ambayo watu wanaipenda sana. Nataka tufahamu kwanza, ni kipi ambacho unakiona unacho special na ndio maana umeweza kushinda hii tuzo?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba kupata hizi tuzo kwa mimi kama msanii bora wa kike, ni mtu ambaye siku zote toka nimeanza sanaa yangu nafanya kazi zangu kwa makini, nafanya kitu yani navaa uhusika wangu unavyotakiwa. Lakini utakuta kuna wasanii baadhi mtu anakuambia vaa uhusika, mimi sasa nikionekana hivi labda nitaonekana mchafu hivi na hivi. Kwa hiyo kikubwa kilichoweza kunifikisha mpaka kupata hii tuzo ya msanii bora wa kike ni kwamba navaa uhusika inavyotakiwa. Nikiambiwa hapa sasa hivi wewe utakuwa hivi, mimi nitakuwa hivyo, hapa utakuwa vile, nitakuwa vile. Kwa hiyo cha kwanza kikubwa ni hicho, na pia wameona sanaa yangu kiukweli, yani toka nimeanza sanaa mpaka leo sijawahi kuangusha, yani sijawahi kuangusha. Hicho tu kikubwa ambacho ninacho.
Ongera pia, nimeona pia wasanii wenzako wengi sana nilikuwa nafuatilia kwenye mitandao wanakupongeza pia. Nilitegemea inawezekana labda kuwa na hizo tofauti tofauti labda kwa wasanii wenzako, lakini wamekupongeza. Pengine hii love ambayo ipo kwako inasababishwa na nini hasa, Johari? Tuambie pia.
Cha Ya kwanza, wasanii wenzangu ni lazima wafurahie kwa sababu ni kama nimewakilisha. Hii tuzo sio ya kwangu au hizi tuzo sio za kwangu tu wala sio za Empire Lokoma. Hizi tuzo ni za wasanii wote. Ni kwamba nilipoenda kusimama pale kama msanii bora wa kike, ina maana nimeiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nimewakilisha wasanii wenzangu wote wa kike katika hii tuzo. Na pia nilipoenda kupata hii tuzo ya series bora, ina maana nimewawakilisha watu wote, maproducer wote ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikuwa ni kitu cha mtu binafsi, bali ni kitu cha kitaifa.
Okay.